Wanatoka Tume ya Kikristo ya Huduma za Afya ambaye ninao asubuhi ya leo si mwingine ni Dr. Josephine Balati, yeye ni mkurugenzi wa idara ya afya kutoka Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii, lakini ameongozana na kakangu Petro Masatu Pamba, yeye ni mkurugenzi wa idara ya elimu. Wote wanatokea Tume ya Kikristo ya Huduma za Kijamii. Mpenzi mtazamaji, naomba nikuulize swali moja. Je, ushawahi kusikia Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii? Hawa hapa ndio wakurugenzi wamekuja hapa kuzungumza na sisi watazamaji wa kipindi hiki. Lengo kubwa kwanza uifahamu kwamba kuna tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii. Tumesikia kuna tume ama kamati ya kama hii ya huduma ya jamii, lakini ni ya bunge, ikiwa inaongozwa na wabunge wakizungumza mambo kadhaa kadhaa kule. Lakini sasa wenyewe wana tume yao nyingine ambayo inazungumza pia huduma ya jamii. Kwenye jamii kuna kitu gani? Kuna mambo mengi sana huko. Kuna swala la mazingira, kuna afya na kadhalika na kadhalika. Lakini wao watakuja kujikita kuzungumzia katika mada tunasema mchango wa mashirika ya dini kwenye kutoa huduma za afya na elimu. Mpenzi mtazamaji, nikualike basi kama ilivyo ada, utakuwa na sehemu ya kuwa kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi kama ilivyo ada. Utachokifanya, utaanza kutuma sasa ujumbe mfupi ujue yale unayosikia, na ukitaka ufafanuzi zaidi ama mimi nitumie kama maswali, utatuma ujumbe wako kuja kwenye nambari 0712664508. Na mimi namba hiyo unaifahamu kila siku. Narudia tena kwa wale wageni, tumia namba hiyo 0712664508. Tafadhali utumie namba hii kwenye kuuliza maswali sasa, kabla sijaruhusu simu. Tuma ujumbe mfupi, uliza maswali, nitatumia maswali yenu kwenye kuwauliza wageni wetu juu ya mada tunayohusika. Lakini pia utapata nafasi ya kupiga simu. Mara ninaposema piga simu, utapiga simu kwenye namba hiyo na namba nyingine ambayo utaona katika runinga yako hapo nyumbani. Piga tuzungumze pamoja. Mimi naitwa Albert Kilala, ni The King of Morning Show, sambamba naye Jamali ya Kilimali akiwa upande wa kamera, lakini Godfrey Kasolala ndio anamsaidia katika graphics na dada yetu Juliet Gabagambe ndio msimamizi na mshaji matangazo asubuhi ya leo. Hakika naamini kabisa utafuata mafuatilia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Nianze moja kwa moja tuanze kutujue ama tuifahamu tume hii ya Kikristo ya Huduma za Jamii. Hii ni kitu gani? Karibu Dokta.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii, hiki ni chombo ambacho kilianzishwa kwa dhumuni la kuratibu na kusimamia huduma za jamii ambazo zinatolewa na taasisi na makanisa hususani kwenye sekta ya elimu na afya. Na chombo hiki kilianzishwa mwaka 1992 kwa kushirikiana kwa juhudi za pamoja kati ya Baraza la Maaskofu Katoliki na Jumuiya ya Kikristo Tanzania ambayo inajumuisha makanisa mbalimbali kama Kanisa la Kiluteri Tanzania, Kanisa Anglikana Tanzania, Kanisa la Mennonite, Moravian, Kanisa la African Inland Church na taasisi zingine ambazo ziko ndani ya jumuiya hii ya Kikristo Tanzania. Kwa hiyo tangia kilipoanzishwa kikawa kimepewa jukumu kubwa la kuratibu na kusimamia huduma za jamii kwenye upande wa elimu na afya.
Haya, kitu gani kiligusa kama tume ama kama Wakristo katika madhehebu yote tuliyotaja? Kwa nini kwa msema tunatakiwa tufanye kitu kwenye huduma za elimu, tufanye kitu katika huduma ya afya? Nini mkiona kinakosekana na nyinyi mkaamua hapana, tutengeneze tume ambayo itaenda kutoa mchango katika kutoa huduma za afya na elimu? Kakangu Pamba, karibu.
Labda niseme mtangazaji ni kwamba moja ni kwamba makanisa ni wito kwa ajili ya kuielimisha jamii na kuiponya pia. Kwa sababu kwa huduma zao hizo kama agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwao, hilo ni moja ya agizo lao ambao wanapaswa kufanya. Kwa hiyo ni utume walio nao kwa ajili ya hiyo. Na tukiangalia ni kwamba kama alivyosema mkurugenzi wa afya ni kwamba makanisa yako nchi nzima na yana dioceses, majimbo. Kule kuna waumini kila mahali, lakini waumini hao wamezungukwa na wenzao ambao si waumini wa madhehebu hayo. Sasa katika kila maeneo walichokiangalia ni kwamba nje ya huduma za kiroho ni maeneo yapi wanahitaji hawa wasaidiwe pia. Kwa wakaona ni vema tukaweka huduma za elimu na ni vema tukaweka huduma za afya, ili hawa watu wakielimika, hata huduma ya pili ya kiroho itakuwa rahisi Kusikia na kuipokea. Lakini cha pili pia kimwili, wakipata huduma za afya pia ina maana utakuwa unashughulika na watu ambao afya zao ni bora zaidi. Lakini pia tusisahau kwamba ni jukumu la serikali kutoa huduma hizi. Kwa wakasema kwa juhudi hizi tutakuwa tunasaidia pia serikali katika kutoa huduma hizi.
Karibu.
Labda kwa kuongezea kidogo tena ni kwamba wakati chombo hiki kinaanzishwa na Baraza la Maaskofu Katoliki na Jumuiya ya Kikristo Tanzania, walifanya mchakato wa kushauriana na serikali kwa karibu, lakini vile vile kwa kushauriana na wadau wa maendeleo na kupitia serikali ya Ujerumani na makanisa ya Ujerumani ambayo yamekuwa yakifanya kazi na nchi yetu kwa muda mrefu. Kwa hiyo katika mazungumzo na majadiliano hayo ndio ikaonekana kwamba kulikuwa na umuhimu wa kuanzisha chombo ambacho kitasaidia kuratibu na kusaidia kuongeza nguvu katika utoaji wa huduma za jamii.
Haya, mpenzi mtazamaji, naamini sasa unafuatia kipindi, unajua kwa nini kuna tume hii ya Kikristo ya huduma za jamii, na kwenye jamii hapa amejikita katika kuzungumzia masuala ya elimu, hali kadhalika masuala ya afya. Sababu za kusema kwamba watu wapate elimu, maana kwamba wanaamini kabisa wanapopata elimu ya dunia ni rahisi basi kuishika ama kuifuata na ile elimu ya kiroho, kwa maana elimu akhera wanasema wenzetu wa upande mwingine. Lakini hali kadhalika wanaamini kabisa kwamba unapokuwa na afya njema unaweza kusikiliza hilo neno la Mungu na ukaliishi. Kama afya yenyewe mgogoro, hujui itakuwa namna gani, unaweza kusema huyu Mungu vipi tena, mbona afya yangu mgogoro? Hivyo basi anachokifanya ni kuhakikisha kwamba kuna huduma za afya ili basi watu wote wapate afya. Haya, tujikite katika haya mambo mawili kati ya afya pamoja na elimu. Tuanze moja kwanza, elimu. Hii elimu katika huduma hii, katika tume hii ya Kikristo ya huduma za jamii, ni kiasi gani mmetoa elimu na elimu ya aina gani? Karibu.
Ya, asante ndugu mtangazaji. Niseme tu kwamba katika eneo hili la elimu, taasisi za makanisa nchini zimejikita zaidi kuanzia elimu ya awali, kwa sababu ndio msingi unakojengwa wa mtoto, lakini pia elimu ya msingi ambako anapaswa kupita ni daraja la pili, lakini pia baada ya elimu ya msingi kuna maeneo sasa yanagawanyika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa kuna watoto ambao wanaweza kuendelea kwa elimu ya sekondari, lakini kuna watoto wengine wanaweza kwenda kwenye vyuo vya ufundi stadi. Kwa hiyo kanisa likaweka maeneo yote hayo, lakini pia kuna vyuo vya kati hapa, tunapo vyuo vya ualimu na pia tuna vyuo vya afya kwa upande wa afya vya kati, lakini pia tuna vyuo vikuu na tuna vyuo vikuu vishiriki. Kwa hiyo unaweza kusema imegusa maeneo yote ya msingi ambayo kwa kweli mwananchi au jamii anahitaji mtoto wake apitie katika madaraja hayo. Na kwa kufanya hivyo tukaona sasa makanisa yatakuwa yamechangia kwa kiwango kikubwa kusaidia serikali kwenye maeneo hayo.
Haya, mpenzi mtazamaji, hizi ni habari njema. Tume hii ya Kikristo ya huduma za jamii inafanya mambo makubwa sana. Mimi tunasikia hapa kwamba wanatoa elimu kuanzia awali, kwa maana nursery school, shule ya msingi, kwa maana primary school, sekondari, lakini haishii hapo. Wanasema kwamba kuna vyuo vya ufundi stadi na vyuo vya kati ambavyo vinatoa fani ya ufundi, hali kadhalika masuala ya afya. Hawaishii hapo, wanatoa elimu mpaka ya vyuo vikuu katika kwa maana ya degree katika vitivo mbalimbali. Hii ni faraja kusikia. Na tunapozungumzia matoa hii, tuzungumzie sasa ni watu gani wanafaidika. Najua ni Watanzania, lakini katika elimu hii ni wepi hasa wanafaidika kwa kupata elimu hii?
Katika elimu hii tuna maeneo mawili.
Ndio.
Kwenye elimu ya awali milango iko wazi kwa jamii nzima. Na kwa elimu ya msingi milango iko wazi kwa jamii nzima. Kwa sekondari ya kawaida milango iko wazi kwa jamii nzima. Kwa seminari hizi sasa ni shule maalum kwa kuandaa watumishi wa kanisa. Sasa hapo wanaenda wale ambao wana wito kwa ajili ya kazi hii. Ninapofika kwenye vyuo vya kati na vyuo vikuu, milango iko wazi kwa Watanzania wote. Kwa hiyo wanatoa kwa watu wote bila kubagua rangi wala kabila wala dini. Kwa hiyo hili ndio ya kwamba itasaidia watu wengi kufikiwa. Lakini pia kila maeneo tuliko, niliposema majimbo yetu na taasisi hizi ziliko, ni kwamba wote katika maeneo hayo wanapaswa sasa kushiriki kupata huduma hizi. Kumbuka kuna huduma pia hizi zinatolewa na serikali ambayo ndio yenye dhamana, lakini sisi tunaweka juhudi, kuongeza juhudi kuungana na serikali katika mchango kwenye maeneo haya. Kwa hiyo tunaangalia.
Labda niseme tu kitu kingine kwenye eneo hili ni kwamba kwa eneo letu huku huduma hizi hazitolewi bure. Nadhani hilo ndio swala la msingi lijulikane.
Na unanyang'anya swali bwana.
Hazitolewi bure. Kwa maana ya kwamba yes, labda nifafanue hilo tu kwamba kwa nini hazitolewi bure.
Fafanua hilo basi.
Swala hapa kwamba ili ziwe na ubora unapaswa kuwatunza watumishi wanaosimamia, yaani walimu na wale wasio na watumishi wasio walimu, lakini unahitaji vifaa vya kufundishia na kujifunzia, lakini unataka miundombinu ya mazingira ile iwe bora pia, ili muwezeshe mtoto anapokuwa hapo kupata huduma iwe sawia. Sasa kwa hali hiyo ni kwamba gharama yote hii ni juu ya mwendeshaji. Mpaka sasa sisi hatujafika hatua, mazungumzo yanaendelea ya kwamba tupate angalau sapoti nyingine, yani msaada kutoka kwa serikali kupunguza gharama hizi. Lakini kwa kuanzia gharama hizi sasa zinamwangukia mwendeshaji. Sasa hii ndio inayokokotolewa kuleta gharama za uendeshaji. Ndio sababu inakutolewa kwa kuchangia gharama hizi ili ubora huu uendelee kusimama.
Haya, umezungumza swala la ubora, na katika ufafanuzi wako umezungumza kuna shule za sekondari na zile shule za msingi ambazo watu wote wanaruhusiwa kwenda kwa maana bila kujali imani za dini.
Yeah.
Lakini tuzungumzie sasa ubora wa shule hizi hizi ambazo wanakwenda wanafunzi wote bila kujali imani ya dini, na zile ambazo zinakuwa maalum sasa kwa ajili ya kuandaa viongozi wa kiroho kwa maana seminari.
Sawa kabisa. Yeah. Ndio. Sawa.
Shule hizi zinakuwa shule mbili tofauti na ubora tofauti, na tunapima shule hizi hasa kwenye matokeo ya mwisho ya kumaliza ngazi fulani. Kwa mfano ngazi ya form 1, form 4 na form 6, ufaulu wake kwenye hizo shule za seminari inaonekana unakuwa ni bora zaidi, na siku zote huwa zinachukua jackpot katika zile 10 10 bora lazima ziwe kwenye shule za seminari.
Yeah.
Hebu nisaidie, nini kinapunguzwa kwenye huku ambapo wanafunzi wote wapo, halafu kitu gani kinaongezwa so special kwa hao ambao tunawalenga wawe viongozi wa dini, na kwa nini?
Labda niseme nashukuru mtangazaji kwa hilo. Labda niliweke tu vizuri kwamba kwanza ubora huu, kiwango cha ufaulu katika shule bora kinapimwa na baraza la mitihani kulingana na makundi ya wanafunzi. Kuna shule ambazo zina wanafunzi zaidi 40 na kwenda juu, zina wale ambao zina wanafunzi chini ya 40. Sasa baadhi ya seminari zetu unakuta zina wanafunzi chini ya 40 na zingine zina wanafunzi zaidi ya 40 kidogo. Kwa hiyo wanaingia kwenye makundi hayo. Lakini niseme kwenye upande wa seminari ni kwamba mazingira yote yanayoandaliwa ni kuwaandaa hawa vijana kuwa watumishi wa kanisa. Nidhamu pia imeimarishwa.